Mawazo yangu yote kila mtu ame understand kilichotokea Zanzibar kipindi kile cha tuzo za Trace. Mimi nitasema ukweli, sitoficha, ili watu waelewe kwa sababu gani sija perform. Makubaliano yetu mimi niweze kuperform live band kwa sababu nakuwa naboeka nikiperform na playback na nakuwa sielewi nifanye nini. Umenielewa? Na Trace ni tuzo kubwa sana vile vile, lakini brand ya Trace ni kubwa sana. Inatakiwa iwe na hadhi hiyo ya performance za live, kwa sababu ndio tunakotakiwa kuelekea na kufanya hivyo vitu. Playback is just entertaining katika club. Tunaweza tukafanya katika club na entertain watu through playback. Kilichotokea pale sikupendezwa nacho. Nilitakiwa niimbe live, wakatoa order ili tuwape mwongozo jinsi gani wapige hiyo live. Tukatengeneza tracks ambazo zinaweza zikawalidi wanamuziki ambao watatupigia sisi hiyo siku, ambao walikuwa composer. Tukapeleka hiyo track, wafanyie mazoezi katika hiyo track, and then siku chache tutakapokwenda pale tutafanya rehearsal. Tulivyowatumia wakasema hii iko sawa, tutaifanyia kazi. Na kweli wakaifanyia kazi. Lakini nafika pale katika hoteli nikaambiwa ratiba yangu ya kwenda kufanya mazoezi itakuwa in 3, no, itakuwa kesho. Lakini hiyo kesho baada ya kwenda kula chakula nikaambiwa, bwana, muda wako wa mazoezi uko sasa hivi 3 hours later, nenda ukafanye mazoezi. Sababu nilifika before.
Siku ya show ile.
Hapana, ilikuwa nyuma before, kabla ya show. Umeelewa? Nikasema basi sawa, malize kula hapa twende kwenye mazoezi. Baada ya kufika kule kwenye mazoezi walifurahi sana kuniona. Kulikuwa kuna wale watoto kutoka Rwanda. Wakasema tulikuwa tunakusubiri muda mrefu sababu tunajua tunakwenda kuwatimua. Sawa, nikazungumza nao, lakini challenge ilikuwa ni mic. Tuna set mic kidogo pale tufanye mazoezi na wao. Walikuwa tayari walishajipanga na walikuwa wananisubiri. I have seen it. Simu inapigwa. Napokea mtu simu kwamba wakati tuna set mic, kwa fikra zangu tu fupi na mawazo yangu mafupi, yule mtu aliquit pale akasema bwana, hatufanyi live na wewe. Pale pale. Mara nilipopokea simu akasema tufanye live na wewe. Na vitu vingi ambavyo niliviona vinaendelea havikuwa vizuri, havikuwa organized kama Trace wanavyotakiwa kuorganize. Nadhani ile issue hawaja organize na Trace. Ile issue haijaorganiziwa na Trace. Trace wamealikwa kuja kufanya shughuli yao pale, kwa sababu kuna watu walikuwa walipewa majukumu pale. Kuna watu walipewa majukumu pale na walikuwa na radio calls, wanakuwa wana handle vitu vingi pale. Hata katika upande wa sound check walikuwepo. Ukiwauliza wasanii wengine watawaambia ni wakina nani walikuwepo pale. Yani it was like kama kamtego fulani hivi ambao panya yenyewe hajanasa. Sio, umeelewa?
Ukachimba.
So nikaona huu upuzi mimi hamwezi kuniingiza katika hili jambo, kwa sababu naelewa Trace ni brand kubwa, wangeleta watu wao pale kusimamia lile jambo, ingeenda kama wanavyofanyaga Trace, ila ile organization haikuwa ya Trace.
Okay, bila shaka Armando, umeridhika na jibu ambalo limetoka kwa President. Time hatuna, muda hatuna. Nitamani tuulize maswali mengi. Kwa hiyo niwashukuru sana, na kama kutakuwa kuna maswali mengine basi tutaangalia time ya President hapo nje. Asanteni sana, karibuni Crown Media. Tutakutana Zanzibar. Msiache kuja Zanzibar wazee.
Tutakuja, tutakuja.
Msiache kuja.
Ametualika mfalme? Tualikwe bwana.
Mwaliko lazima mtapata bila shaka.
Wewe mwanahabari mpaka ualikwe, ndio maana nikakwambia Naitwa nini bwana? Wewe changamsha ubongo wako.
I want to get private.
Yeah.
I want to get private. Let me be there.
Haya, okay okay, utaratibu unaendelea.
Sawa, nashukuru.
Omi, tumeongea sana, gusa chapa kidogo alafu nitaona wengine.